Na ninaamini kuna wengine ambao wiki hii wanaenda ubatizo na nafikiri timu itakuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya muda wetu umekwenda na tuna mgeni na pia tuna meza ya Bwana mwisho wa ibada, naomba leo uwe mvumilivu kidogo, lakini ningependa nikupe kitu kingine cha ziada. Kama katibu alivyosema ya kwamba sisi hatushindwi kitu, hiyo album lazima ijae kwa jina la Yesu. Na hazaliwi mtoto bila kuwa na uchungu. Roho ya kutoa si kwamba una vitu vingi, hapana. Mungu akupe kuwekeza mbinguni kuliko kuwekeza duniani. Amen. Naomba nisome, tuna mwaliko mzuri, na katikati ya wiki wachache ambao walifika Jumatano na Ijumaa, nilikuwa nimewapa idea ya hiki kitu ambacho nakisoma. Ni barua fupi, na baada ya kumaliza hii barua nitamwalika mgeni ataendelea na mahubiri. Barua inatoka International Christian Ministries, yahusu mwaliko wa kuhudhuria mafunzo ya viongozi wa kanisa. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Husika na kichwa cha habari hapo juu, idara ya mafunzo kwa viongozi wa makanisa ICM Seminary inapenda kutoa wito wa kuhudhuria mafunzo ya viongozi Leadership Workshop yatakayofanyika katika kanisa la Hosanna Revival Church Gongo la Mboto Ulongoni B tarehe 2 na tarehe 3 Disemba. Kama mtu ana karatasi anaweza kaandika. Yaani makanisa yote wamependekeza ifanyikie hapa hii semina ya viongozi wa makanisa, mzee wa kanisa, mwalimu wa kwaya, sijui katibu wa mama, yani idara zote, kiongozi. Lakini mimi natoa ofa ya kwamba washirika wote hapa muhudhurie, labda kasoro watoto hawataruhusiwa, kwa sababu tunategemea kabisa hapa karibu wote hapa ni viongozi. Kama mwingine leo ni kiongozi, kesho utakuwa wewe. Kwa hiyo ukipata ya mafunzo tarehe 2 na tarehe 3 itakuwa ni Jumanne na Jumatano. Naomba uandike mahali usije ukashtushwa shtushwa shtuka. Na siku ya Jumapili ijayo tutakumbushia tena. Jumapili inayokuja maana yake tutasema Jumanne na Jumatano. Kwa hiyo hilo naomba ulipokee. Na kiongozi ambaye amekuja na hizi barua ni kwamba wamependekeza tutume barua kwa makanisa yote, hayo masomo yafanyikie Hosana. Tumefurahi au hatujafurahi? Yaani barua ziende makanisa yote, wazee wa kanisa, makatibu, nini, kila mtu utauliza swali mahali unafeli kwenye nafasi yako ya uongozi. Na wewe ambaye si kiongozi utajifunza ili kesho utakapokuwa kiongozi utasimamia nafasi yako vizuri. Si ni baraka jamani? Kwa hiyo kuanzia ile jioni ya leo zitaenda kwa wachungaji majirani wote. Usikose mwana Hosana, hata kama sio kiongozi, labda tu hata kiongozi wa watoto tunamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi Hosana tumepata ofa ya wote. Huko makanisani watachuja chuja wazee wa kanisa, si viongozi wa kwaya, viongozi wa nini, lakini mimi nimetoa ofa kwa wote hapa kanisani tarehe 2 na tarehe 3. Lakini pia nirudi nyuma kidogo, maana nimetangulia mwanzo kwa barua, lakini niseme siku ya Jumamosi, naomba uniangalie tangazo la muhimu, siku ya Jumamosi ya wiki hii inayokuja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumamosi, wamama wazuri kabisa, ilikuwa ni nafasi mwenyekiti wangu ametangaza, wamama wale wajane wanaoabudu hapa wanatimiza mwaka tangu wameanza ibada ile ya Alhamisi. Sijui kuna mtu yuko attention na kusikiliza kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena, wale wajane ambao tunaabudu hapa kila Alhamisi tunatimiza mwaka. Kwa hiyo Jumamosi watakuwa na semina hapa ya, usichanganye na ile semina ya wiki ijayo. Jumamosi ya wiki hii 29 na tarehe 30 itakuwa ibada kubwa Lakini itakuwa nzuri sana kwa sababu jioni nafikiri inaweza ikaambatana na kusifu na kuabudu. Tunaweza tukawa na watu tunashukuru Mungu ametupa majirani wanapiga hivi vyombo vizuri sana. Kwa hiyo hata waimbaji wanafanya mazoezi mazuri sana. Hii wiki yote itakuwa imejaa mazoezi, na Jumamosi ibada ya wajane, muziki wote unaohitaji. Jumapili kutakuwa na ibada kubwa na wajane wote watakuwepo, na Mungu akitubariki, tungekuwa na kitu kanisani pia tungetoa chakula kidogo tuwatie moyo wale wa mama, lakini hiyo siwezi kuinani sana, labda mtu wawili watatu wakilidaka hilo kilo 25 tunakula wote, lakini hilo sisemi kwa sababu sina bajeti mfukoni, labda kama mtu anataka kubarikiwa, lakini ingekuwa vizuri wale wa mama Mungu amewapa neema kufika kanisani kwetu, na ile timu ya wajane Mungu ametubariki, wengine wameokoka, na ingekuwa vizuri tukala chakula nao Jumapili. Si sawa jamani? Jumapili ya wiki hii inayokuja. Au kuna mtu ana hasira akatuletea kilo 20 za mchele 25. Tukala tu wote tukanywa na soda. Si tunafurahi, tunaongeza siku. Hiyo ni Jumapili. Watakuwepo wale ile timu yote ya wale rafiki zetu wale. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana hasira fulani akatupa mchele au mafuta au chochote? Jumamosi tunaweza tukaje tusile kitu tukanywa maji, lakini Jumapili tukamaliza ibada tukawa na wale wajane wote watakuwa hapa wote. Itakuwa ibada tamu kabisa. Wamejiandaa na wimbo wao kabisa. Nani anatamani kubarikiwa nao? Kwenye kutoa hapo, yani shingo zimeinama. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu ni mwema na mwaminifu. Lakini pia hiyo tarehe 2 na 3 ya viongozi wenyeji, ingekuwa vizuri hata tukatoa maji au chochote, ibada yote na kwenye hiyo semina ya wiki hiyo ya tarehe 2 na 3 vyeti vitatolewa, lakini kila mtu atachangia 5,000 kwa ajili ya cheti, na ni cheti cha kimataifa maana hiyo kozi ni international, popote inakusaidia nchi yoyote, cheti chako mwenyewe. Masomo ya siku mbili, siku ile ya pili ya Jumatano vitatoka vyeti, na hicho cheti utachangia 5,000 tu. Masomo mazuri, uwe na daftari jipya, sio lile unalochanganya na nani limechorwa na mtoto. Tafuta daftari lako zuri, andika masomo ya siku hizi, tena sio masaa mengi, saa 5 mpaka saa 8 tayari vipindi viwili. Kesho yake saa 5 mpaka saa 8 vipindi viwili, na unachukua cheti chako. Bwana Yesu asifiwe. Basi yale mengine ambayo labda yatasahaulika tutaendelea kukumbushana. Natamani mhubiri asimame, tumwachie nafasi. Hebu naomba usimame, jinyoshe kidogo. Piga magoti wakati mhubiri anakuja. Basi funika macho yako tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu, Baba, ninakushukuru kwa mchana wa leo. Tumesikia mengi tangu asubuhi. Asante kwa ajili ya kwaya, asante kwa yote yaliyotendeka. Na hata sasa ninajua unalo neno zuri kututia nguvu, kututia moyo. Wengine wametoka huku na kule wakiwa mioyo yao imeshushika, lakini Bwana uko tayari kutuinua tena. Nami katika jina la Yesu Kristo ninasihi ukamtumie mtumishi wako sawa sana mapenzi yako, nasi tuko tayari kupokea. E Bwana, ninasema ubarikiwe kwa maana umesikia katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya. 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 Wengine tumekaa, wengine tumesimama. Tunaweza tukasimama tukamshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kupiga haleluya pande zote, tukiamuru mbingu zifunguke mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Tuombe. Loving Father, loving King of Glory, I come into your presence right now. I want to thank you for this day. I thank you for this is the day that you've made. We should rejoice and be glad in it. I come before the throne, Lord, as I thank you for the Father, Son, and the Holy Spirit in this place and your presence, oh my Father. I pray for an open heaven, O King of Glory. In the name of Jesus, may I disappear that you may appear. May I not speak, but may you speak through me as a vessel, Lord. I avail myself to you, O King of Glory, to use me. I ask you, my Father, that may you take charge and take control right now. Take us higher on different levels, O King of Glory. For there are many things we've been doing, not knowing that time is passing. But even as we go through this, your word, O God, let them be keys for us to open our lives, O God. Let them be keys for us to open our ministries, O King of Glory. Let our destinies be open also, King of Kings. In the mighty name of Jesus, I come against every spirit of slumber. I come against every spirit of disorganization. I come against every foul and unclean spirit. I come against every mind-boggling spirit, spirit of heaviness. I rebuke and bind every strong man now in the mighty name of Jesus. I decree and I declare no weapon fashioned up against us shall prosper. In the mighty name of Jesus. Kila wakuu watawala wa eneo hili, I come against you and I render captive and powerless. You are under our feet. I announce my awareness that cannot deny Jesus access in the mighty name of Jesus. Now move open heaven in the mighty name of Jesus. And let the angels ascend from heaven and minister unto each and every person one by one. In Jesus' mighty name, Lord of God, I do pray and I believe. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina. Tunaweza tukaketi. Haleluya. Sitaki nichukue muda mrefu sana. Naamini wengi sana kwa macho mimi ni mgeni. Kwa majina, nani anakumbuka jina langu wa zamani? Nani anakumbuka jina langu wa zamani? Mshanipatia ya kwenu kumbe, no problem. Mimi naitwa Vanisha. Ukivaa nguo yako huwezi kunisahau. Mungu awabariki sana. Ninaitwa Vanisha. Ninaitwa nani? Ehe, sasa leo sijaja na fimbo, nimekuja na funguo. Haleluya. Najua wengi sana wakinionaga nikisimama, huyu naye kaja na fimbo. Leo nimekuja na funguo. Na ukishika hizi funguo zitakusaidia maisha yako yote. Tunaingia mwaka mpya. Bahari yetu hapa tuna mipangilio ambapo tumeiweka. Kanisa lina mikakati ambapo limejiandaa. Ninaamini funguo hizi zitafungua pale ambapo palikuwa pazito kupita. Haleluya. Yupo mtu ana mipangilio mizuri. Haleluya. Akianza kuongea unasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ila hatii chochote, huoni kitu chochote cha kusikika. Kuna mic ambapo iko on unaweza kaizima. Okay. Haleluya. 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 Kinanda please. Strings. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wote tuna Biblia zetu. Tuna Biblia zetu. Nimekuletea kichwa cha neno kinachoitwa majira na nyakati. Katika maisha ya mwanadamu yapo majira na nyakati. Ukielewa majira na nyakati, baraka hazitokupita kamwe. Haleluya. Ukielewa majira na nyakati,